Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 10. Sura ya 4 mstari wa 10, na mwingine asome Luka Mtakatifu 4 mstari wa 8. Karibu.
Mathayo sura ya 4 mstari wa 10, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Amen.
Luka sura ya 4 mstari wa 8, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, muabudu yeye peke yake. Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Yesu, neno lako la uzima liwatendee mema na wapokee baraka. Amen. Tukae. Andika baraka ya kuabudu au baraka ya kumwabudu Bwana Yesu. Baraka ya kumwabudu Bwana Yesu au baraka ya kuabudu. Kiingereza tunasema to worship. To worship the Lord. Baraka ya kumwabudu Yesu Kristo. Hakuna kitu Yesu anapendezwa nacho kama mtu kuabudu. Kuabudu ndo silaha ya kwanza ya dini yoyote au imani yoyote.
Amen.
Pasipo kuabudu hakuna uhusiano kati yako wewe na Mungu unayemwabudu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana yeyote aliye mkuu, yeyote aliye mheshimiwa, yeyote aliye na mamlaka lazima asujudiwe. Hakuna mfalme asiyesujudiwa.
Amina.
Yesu anamwambia Shetani, nenda zako, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Shetani anazungumzia mali, Yesu anazungumzia kuabudu. Hiyo ndo tofauti.
Amen.
Unaona tofauti? Leo hii haina maana kuwa na mali ni kitu kibaya, ni kitu kizuri kwa sababu yote ni mali ya Bwana Yesu.
Amina.
Lakini Yesu anazungumzia zaidi kuabudu kuliko mali. Leo hii labda kwa sababu ya swala la kiuchumi na kupambana kimaisha, inafika mahali watu wanaona kuabudu ni kitu cha ziada, kazi ndo namba moja. Mungu anasema usiabudu kazi ya mikono yako. Hutakiwi kuabudu kazi ya mikono yako.
Amina.
Unatakiwa kumwabudu Yesu.
Amen.
Na huwezi kumwabudu Yesu nyumbani kwako. Lazima umwabudu Yesu madhabahuni pake. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mika sura ya 5 mstari wa 13 pale. Tunaona Biblia inasema hutaiabudu tena kazi ya mikono yako. Mungu anataka umwabudu yeye. Isaya sura ya 2 mstari wa 8. Mwingine Isaya sura ya 2 mstari wa 8, Mika sura ya 5 mstari wa 13. Nisome pale. Soma.
Mika sura ya 5 mstari wa 13, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Nami nitakatilia mbali sanamu zako na nguzo zako zitoke kati yako, wala hutaiabudu tena kazi ya mikono yako.
Hutaiabudu tena kazi ya nini?
Ya mikono yako.
Saa nyingine mtu bila kutambua na kujua anaweza kafikiri ni baraka, kumbe ni shetani.
Kazi yote ambayo haikupi nafasi ya kuabudu, hiyo ni shetani.
Ndio.
Haijalishi hiyo kazi inakupa hela nyingi kiasi gani. Hii ndio siri pia. Biashara isiyokupa muda wa kuabudu, huyo ni shetani. Kwa sababu shetani anachopambana na wewe ni kukunyima kuabudu.
Ndio.
Sio tu kukunyima pesa, kukunyima fedha, kuabudu. Sema amen.
Amen.
Na ukiangalia vizuri, hebu soma mstari wa 12, rudia pale kabla hujasoma ile Isaya mwingine. Rudia pale ile Mika sura ya 5 mstari wa 12 na 13, utaona anasema neno kusema, nitakatilia mbali uchawi usio mikononi mwako. Uchawi gani? Uchawi unaomfanya mtu anafanya kazi anashindwa kuabudu. Maana yake nguvu ya baraka ya maisha ya mwanadamu ni kuabudu. Nisome pale
Mika sura ya 5 mstari wa 12, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Nami nitakatilia mbali uchawi usiwe mikononi mwako, wala hutakuwa tena na watu wenye kutabana. Nami nitakatilia mbali sanamu zako na nguzo zako zitoke kati yako, wala hutaiabudu tena kazi ya mikono yako.
Halo. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ninakuombea Yesu akupe biashara inayokupa nafasi ya kuabudu.
Amina.
Ninakuombea Yesu akupe kazi inayokupa nafasi ya kuabudu.
Amen.
Hiyo ndo silaha. Halo.
Amina.
Halo.
Amen.
Ndio maana ndugu zetu wengine ikifika muda fulani anakuambia kabisa, huu ni muda wangu wa kuswali. Hana mchezo. Ni muda wake.
Ndio.
Sio muda wa Mungu, muda wa kwake, wa kwake yeye na Mungu wake.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Nguvu ya kuabudu. Mwambie mwenzako, mpe Yesu nafasi ya kumwabudu.
Mpe Yesu nafasi ya kumwabudu.
Kama ulivyompa nafasi leo, iwe tabia yako wewe. Mpe Yesu nafasi ya kumwabudu.
Amen.
Kuabudu ndio uzima. Kuabudu ndio kibali. Kuabudu ndio baraka. Kuabudu ndio mema. Nisomee pale Isaya.
Isaya sura ya 2 mstari wa 8, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Tena nchi yao imejaa sanamu, huabudu kazi ya mikono yao, vitu vilivyofanywa kwa vidole vyao wenyewe. Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Kuabudu. Kuabudu ni kitu kikubwa. Yesu alimshinda shetani kwa kuongea juu ya ibada. Maana ibada ni kuabudu.
Amen.
Bible study hii, Yesu akupe moyo na bidii ya kumwabudu Yesu siku zote za maisha yako.
Amen.
Huwa wanashangaa sana. Wengine mpaka wanasikitika, jamani, yule mtu alizikwa kufanywa ibada. Yaani watu wanasikitika mtu aliyekufa hajafanywa nini?
Ibada.
Lakini watu hawasikitiki mtu Yaani mtu ambaye yuko hai hajafanywa ibada sio ajabu.
Ibada.
Lakini aliyekufa hajafanywa ibada watu wanafanya nini? Wanasikitika. Na wengine wanafurahia kabisa, alifanywa ibada vizuri. Ibada nzuri ni ya walio hai.
Amen.
Hata kwenye mazishi ibada sio kwa ajili ya aliyekufa. Ibada ni kwa ajili ya wale waliobaki wanafamilia wapate neno la faraja na watiwe nguvu na wajue kwamba Yesu bado yuko pamoja na wao.
Amen.
Kwa ibada siku zote ni kwa ajili ya walio hai.
Hai.
Kwa hiyo baraka au mema au kibali au nguvu ipo kwenye ibada.
Amen.
Ipo kwenye nini?
Ibada.
Ipo kwenye nini?
Ibada.
Ipo kwenye ibada. Moyo wako kuabudu. Ndio maana wakati mwingine hata kama uko peke yako, moyo wako ububujike kwenye kuabudu.
Amen.
Ujisikie kuabudu.
Amina.
Ujisikie kumtafakari Yesu.
Amen.
Ujisikie kuona uwepo wa Yesu.
Amen.
Ujisikie furaha kumwabudu Yesu. Huwezi kuwa na maisha ya furaha humpi Yesu nafasi ya kuabudu.
Amina.
Kongamano letu la furaha, hakuna furaha bila kuabudu. Mwambie mwenzako.
Hakuna furaha bila kuabudu.
Kwa sababu unapoabudu ndio unapata furaha. Majonzi, huzuni, hofu, mateso ya kuwekewa, magumu unayopitia, unapoabudu Yesu anakuondolea ule uchungu. Yesu anakuondolea ile hali ya maumivu.
Amina.
Hata wakati mwingine mtu anapoabudu hata mawazo mabaya yanaondolewa kwenye ufahamu wake.
Amen.
Kwa hiyo kuabudu ni jambo kubwa linaloshusha baraka za Yesu na kufungua maisha ya watu. Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema moyo wangu kuabudu siku zote Yesu.
Moyo wangu kuabudu siku zote Yesu.
Rudia tena.
Moyo wangu kuabudu siku zote Yesu.
Sema tena.
Moyo wangu kuabudu siku zote Yesu.
Moyo wangu kuabudu Yesu siku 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 zote.
zote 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo la pili la msingi katika kuabudu, huwezi kumwabudu Yesu bila sadaka.
Amen.
Hili neno watu wengi hawalipendi, lakini ndio ukweli. Na siku zote ukweli huwa unachukiwa, ukweli haupendwi, lakini ni ukweli. Hakuna kuabudu bila nini?
Sadaka.
Hata zile kafara za kichawi hazifanyiki bila nini?
Sadaka.
Haziwezi kufanyika. Sema amen.
Amen.
Kwa watu wengi huwa, wengine huwa ni kama hawaamini kwamba sadaka ni sehemu ya kuabudu. Wanafikiri sadaka ni sera za wachungaji au ni sera za watumishi au ni sera ya kanisa. Hapana. Kumtolea Yesu ni kumwabudu. Tukio lenyewe linaitwa ibada. Likija la mtu mmoja mmoja inaitwa kuabudu. Tukiwa pamoja tunasema ibada. Ibada ni mkusanyiko wa watu. Kuabudu ni swala la mtu mmoja mmoja.
Moja.
Tukisema inua mikono na inua, piga magoti tunapiga. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 29 na mwingine Zaburi 96 mstari wa 8 na wa 9. Karibu.
Wa kwanza sura ya 16 mstari wa 29, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Mpeni Bwana Yesu utukufu wa jina lake, leteni sadaka mje mbele zake, mwabuduni Bwana Yesu kwa uzuri wa utakatifu.
Mwingine
Zaburi sura ya 96 mstari wa 8 hadi wa 9, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Mpeni Bwana Yesu utukufu wa jina lake, leteni sadaka mkaziingie nyua zake. Mwabuduni Bwana Yesu kwa uzuri wa utakatifu, tetemekeni mbele zake nchi yote. Amen.
sema amen.
Amen.
Tetemekeni mbele zake nchi
Yote.
nchi yote. Tetemekeni mbele zake, mwabuduni. Ukiona mtu anatoa nafasi ya kuabudu na anamtolea Yesu sadaka, maana yake anamtetemekea Yesu aliyemuumba. Na watu wengine hawajui.
Utoaji wa sadaka ni unyenyekevu mbele za Yesu. Mtu mwenye kiburi, mtu mjuaji hawezi kutoa sadaka. Ukiona mtu anamtolea Yesu, ujue huyo mtu ana unyenyekevu ndani yake, na siku zote yuko tayari kumtumikia Yesu. Sema ameni kubwa. Sema ameni kubwa.
Amen.
Ndio maana kwenye amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo ndio amri ya ngapi? The first one. Wewe jiulize, kama ulikuwa hujui amri ya Mungu imeandikwa wapi, haya Kutoka sura ya 20, soma ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 6, na mwingine soma Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 6, taenda nao mpaka ule mstari wa 10. Karibu.
Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 6, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana waovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Tuende pale Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 6 hadi wa 10, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Mimi ni Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au kilicho chini duniani au kilicho majini chini ya nchi. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Amen.
Amen. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Hiyo ndo amri ya ngapi?
Ya kwanza.
Na kuna maana. Kuna maana hizi amri, kila namba ya amri ina maana. Kwa nini usiwe na miungu mingine iwe namba moja? Kwa nini iwe namba moja? Alafu usiue. Usiue imeandikwa namba, ni amri namba 6, usiue. Maana baada ya uumbaji, namba 6 ni uumbaji wa Mungu. Na namba 66 maana yake ni ibada ya kibinadamu isiyomhusu Mungu, ndio namba 666. Kwa sababu namba 6 inawakilisha uumbaji wa Mungu. Namba 6. Namba 7 inakamilisha, namba 7 inakamilisha ukamilifu wa Mungu. Ndio maana namba 7 inasema usizini. Sasa usizini maana yake usiwe na miungu mingine. Kwa sababu mtu anayeabudu Mungu mwingine anaitwa mzinifu. Kama vile ambavyo kulivyo na kahaba wa kimwili na kuna kahaba wa kiroho. Kulivyo na mzinzi wa kimwili pia kuna mzinzi wa kiroho. Hivyo hivyo vinaenda pamoja. Aliye mwizi anaibia wanadamu, pia kuna watu wanamwibia Mungu. Yaani kinachofanyika kimwili na kipo katika roho pia. Halo? Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kwa unaposikia hata uzinzi haimaanishi ni mwanaume na mwanamke. Uzinzi mojawapo pia ni mtu kumwabudu Mungu. Ukienda kwa mganga wa kienyeji wewe ni mzinzi. Yaani ukiona mtu ni anajiitwa Mkristo lakini anaenda kutafuta msaada kwa mganga wa kienyeji, huyo mtu anaitwa mzinzi.
Amina.
Anaenda kuzini, yaani anaenda kufanya agano na Mungu wa kigeni. Ndio maana ya nini? Ya uzinzi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na amri ya 10 nasema usitamani kitu chochote cha jirani yako. Namba 10 na maana yake vidole unavyo vya mikono 10. Miguu yako ina vidole 10. Na vidole ndio vinavyopokea. Naomba usitamani. Usiabudu sanamu ya kuchonga. Haijasema usiabudu picha, imesema usiabudu sanamu ya kuchonga, kuchonga. Unachonga. Halo?
Amen.
Awe mwanaume, awe mwanamke. Ndio maana hata kama una kifaa cha kiroho nyumbani, pia unatakiwa kuja wapi? Lazima umwabudu nani?
Yesu.
Yesu. Maana kuna wengine pia akishachukua kifaa cha kiroho, yeye hana haja ya kwenda makanisani tena, hana haja ya kwenda madhabahuni tena. Anasema mimi tayari na vifaa vya kiroho, sina haja ya kwenda wapi? Madhabahuni. Anajihudumia tu kwa huko mwenyewe chumbani kwake. Hapana, lazima uje wapi? Madhabahuni. Kwa sababu hakuna kuabudu bila nini? Madhabahu. Nguvu ya kanisa ni madhabahu.
Amen.
Nguvu ya kanisa nini?
Madhabahu.
Nguvu ya kanisa ni nini?
Madhabahu.
Nguvu ya kanisa ni madhabahu. Ndio maana ndio tafsiri ya kwa nini watu waende makanisani. Waende na hiyo ni lugha tu ambayo tunaikoseaga. Huwezi kusema unaenda kanisani kwa sababu mwenyewe ni kanisa. Tunaenda madhabahuni.
Amina.
Kwa sababu kanisa sio viti, sio mbao, sio tiles, sio vioo. Kanisa ni watu. Tafsiri ya kwanza ya kanisa ni nini? Ni watu, ni kusanyiko la waaminio. Kwa hiyo wewe tayari ni kanisa. Unakuja wapi? Unakuja madhabahuni.
Amen.
Sio unaenda kanisani. Unakuja madhabahuni. Ili ufanye nini? Ili uabudu. Mwambie Yesu, kuanzia sasa ninapokea moyo wa ibada.
Kuanzia sasa.